Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya Esma Platnumz kuweza kumwonyesha makonde wake, baada ya Esma Platnumz kumwonyesha mpenzi wake, watu wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii. Watu wengi walijua ni Harmonize, yani makonde wa Esma Platnumz atakuwa ni Harmonize, kumbe sio Harmonize. Esma baada ya kuonyesha makonde wake alikuja akasema kwamba makonde wangu mrefu ananimaliza jamani, eti makonde wangu mrefu ananimaliza jamani eti. Sasa baada ya sura yake kuonekana, watu mbalimbali wamekuja akaendelea kuzungumzia issue hii wakisema kwamba ameiba mme wa mtu, yani ameiba mme wa mtu. Esma Platnumz Makonde kumbe ni mme wa mtu. Ukipitia maoni mbalimbali baada tu ya Esma kuweza kuposti video hiyo akiwa na mpenzi wake huyu ambaye anamuita Makonde. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Nafikiria umetazama na kuiona sura ya Makonde, umeitazama sura ya mme wa Esma wa sasa, umeitazama sura ya kipenzi cha Esma cha sasa ambacho amekiiba kwa mujibu ya wadau mbalimbali baada tu ya kuposti sura yake hii. Huyu hapa akaja akasema kwamba Rashidi jamani, familia umeitelekeza, mkeo anakulilia jamani. Rashidi, Rashidi jamani, familia umeitelekeza, mkeo anakulilia jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba mpaka nimelia wanaume, akaweka emoji za kulia, akaweka emoji za kuwanyoshea mikono, yani anasema ni mpaka amelia kwa hiki ambacho anaendelea kuifanyia wanaume. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba serikali iingilie haya masuala, mbona yamekuwa mengi hivi jamani. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema mke nimemhurumia akamwachia hela jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unanichekeshaga unavyosema, unaona aibu. Aibu gani sasa hapo? Ushaambiwa mwanaume ni wa yoyote, hata mkuu wa mkoa Chalamila kasema. Lakini huyu hapa akasema jamani, jamani, huyu mme wa mtu kabisa, Esma ameiba. Lakini huyu hapa akasema kwamba kumbe ndo huyu aliyeibiwa, haya karibuni tukutengeneze kwanza. Lakini huyu hapa akasema jamani, Esma nakupenda tena na tena. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Esma hakomi, akaweka emoji za kucheka, mwanaume anaonekana kabisa mtu wa kiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu anaonekana kabisa ni muongo, muongo usoni. Usoni kwake huyu mwanaume ukimtazama unajua kabisa huyu mwanaume ni muongo. Yani ukimtazama tu unaambiwa mwanaume huyu ni muongo. Lakini huyu hapa akasema kwamba da Esma jamani, mbona umemwibia mwanamke mwenzako mme? Da Esma jamani, mbona umemwibia mwanamke mwenzako mme? Unajua kila mmoja anazungumza kuhusiana na mwanaume huyu kuwa Esma Platnumz amemuiba, Esma Platnumz amefanya hiki na hiki. Da, sijui ni kweli, sijui haya yanayosemwa ni ya kweli. Sina uthibitisho kama ni kweli Esma Platnumz ameiba mme wa mtu au ni maneno tu ya walimwengu ambayo wameamua kuyazusha kwenye viwanja vya komenti baada tu ya Esma kuweza kuposti moja ya video hii hapo ambayo umeitazama. Ni huyu hapa akaja akisema kwamba huyu hawezi kupumzika bila mwanaume, yani bandika bandua. Lakini huyu akasema kwamba hamna kitu hapo, wote malaya wa mtandaoni tu, kiki zitawazalilisha hadi siku waseme wanatoka na baba zao, wote ni malaya wa mtandaoni, kiki zitawazalilisha mpaka waseme wanatoka na baba zao.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vinamda fuatilia vinamda basi umaarufu na vihela vya huyu Esma. Baada ya hapo huyu anasepa zake huyu dada na wanaume za watu. Akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za kucheka, mashauzi yote kutwa wanaume wa watu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona kama janja janja Msizwa Lodge. Lakini huyu akasema kwamba aibu nini sasa, Esma apewe mpenzi wake aibu uione wewe, ila binadamu kazi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amechoka kutuficha haya, karibuni mjini sasa. Lakini huyu akasema mbona ghafla mume wa mtu tena jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba wa safari hii ni mzuri jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani umelala naye? Lakini huyu hapa akasema kwamba ila ni mzuri huyu mwanaume. Lakini huyu hapa akasema kwamba haya njoo makonde mrefu. Lakini huyu hapa akasema kwamba tatizo la huyu Esma malaya sana, hajali kutoka na wanaume za watu. Lakini huyu akasema kwamba kumbe ni kweli, akaweka emoji za kucheka, akasema mke wake analalamika eti Esma kamuibia mume. Lakini huyu akasema kwamba kwa hiyo huyu kaka ndio kagoma kumrudia mke wake jamani. Karibu shemeji. Kwa hiyo huyu kaka ndo kagoma kumrudia mwanamke. Rashidi, umegoma kumrudia mke wako, umemtelekeza kisa Esma. Andika maoni yako hapo chini tuweze kushare mawazo mimi na wewe.